Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za mchana. Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuitikie basi, unajua tusipoitikia ndio tunaishi ndani ya katiba ya nchi, lazima muitikie. Labda kwa mara ya kwanza utajiuliza kwa nini leo Kumbuka yuko mbele, ndio mjue kwamba maisha yanageuka la kibidubidu, maisha yanapiga judo, maisha yanaenda mbio kama vile mwendo kasi ya Kimara gerezani.
Hii kitu sijawahi kuizungumzia sehemu yoyote na nisingependa likuwa kuizungumzia, lakini tunaweza kuizungumza tu kwa ufupi. S2kizzy ni familia yangu, ni kama vile nilisema na nimefikiri umemuona pia kwenye hizo promotion, ni ndugu yangu na ni mtu ambaye ananikubali sana toka siku ya kwanza. Hii chorus ya Tetema ilikuwa ni kweli ni kitu ambacho ni mimi nimekicreate na najivunia kucreate kitu kizuri kwa na
Makofi kidogo.
Yeah, na kimefika mbali.
Sasa hapo mtakuwa mnaanza kunielewa niliposema nimekaa hapa, nina maana kwamba huyu sio mtoto mdogo.
Yeah.
Mnanielewa dishe? Sio mnanielewa?
Okay. Okay.
Endelea bwana, endelea. Endelea.
Okay, so sikutengeneza mziki wote pia, msije mkanielewa vibaya. Mimi kidogo kwenye tungo zangu nina tafsida, huwa sifanyagi matusi matusi kwa sababu mamangu yuko hai, babangu yuko hai na ndugu zangu wengi wananitazama, wanaamini mimi ni kitu bora kwao, si ndio? So Tetema ni ngoma sikuitengeneza kumtungia mtu, ila tuli create. S2kizzy aliniomba niitengeneze kwa ajili ya kuimba Mwana FA. Kwa hiyo nikaweka hizo melody na tukatengeneza hiyo chorus ya Tetema. Ilikuwa kitu poa sana, lakini Mwana FA kaisikiza nilivyoambiwa, na mimi sikuwasiliana naye kwamba Mwana FA ameikataa hiyo, tafuteni kitu kingine. Lakini mimi sijawahi kutana na Mwana FA, sijawahi kuonana naye hata kuongea naye kitu yoyote. So basi ilivyoishi mimi nikajua imeishia hapo. Nikasikia tena inaimbwa hiyo nyimbo ya Tetema. Ile chorus kuanzia back kila kitu ni mimi ndo nimecreate, unaona? Na sijawahi kuona.
Gonga meza, gonga meza.
Si ndio? Na vitu kama hivyo. So na vitu kama hivyo.
Mtajuta leo.
So mimi na sikuichukulia tofauti kwa sababu nimeona watu wanaimba kitu changu, na hiyo ndio ilinipa confidence ya kuingia sasa rasmi kwenye mziki wangu, kaona okay, kumbe ni deal, hebu ngoja nianze kufanya mimi kama mimi, na sio sidai chochote na sina kitu chochote kibaya juu ya vitu vizuri vilivyofanyika, sababu ni kitu kizuri na wote ni vijana wanajitafutia, ila mimi naiona tu haina shida wala haina kikwazo chochote kwangu.
Moyo wako safi, Mapacha, moyo wako safi. Mimi nimekwambia wewe umezaliwa kwenye masharifu, manabii.
Yeah. So ni na vitu kama hivyo. Like, kwa hiyo kama ambaye anaiwaza hiyo content ya Tetema ilikuwa ni chorus tu. Haya sasa Tetema, oh mama Tetema.
Oh, mama tetema, tipo tipo aya.
Ilikuwa ni chorus. Hivyo vitu vingine wali create wenyewe na vitu kama hivyo.
Oh.
Lakini yeah, na msinielewe vibaya, na mimi sikuja kushindana na mtu yoyote, na ni miaka miwili imepita sasa hivi. Sijawahi kuiongea sehemu na sio kitu kibaya kukiongea pia kwangu, nimeona sababu ni kitu kizuri na kimetengeneza kitu kikubwa Bongo, na heshima kubwa imepatikana kupitia ile kitu imetengenezwa. Japokuwa sikupewa credits, lakini mimi nimebless kila kitu ambacho kimetokea na napenda yeah, na vitu kama
Inatosha, inatosha, inatosha. Hawa wachelewagi kuandika pale chini anadai hela yake. Hawachelewagi, wanatafuta content. Wataweka pale chini Mapachi adai mdai Rayvanny hela kwa kuingiza chorus ya hapana.
yeah.
Moyo wetu burudani, moyo wetu mweupe kama tishu.
Yeah. Kama
Maisha fanya nini? Yaendelee. Tumetoa sadaka hiyo.
washukuru kwa kuweza kuja na kuweza kunisikia hichi ambacho naweza kukiongea hapa. Asanteni sana, shukran sana, na shukuru pia management yangu kuweza kunitengenezea kitu kikubwa kama hichi na kuweza kunikutanisha na watu ambao wanaweza kunisikiliza na vitu kama hivyo. So mimi naitwa Mapunch BMB aka Boma Boy, natokea 19 Entertainment. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya inaitwa My Love, nimemshirikisha Marioo. Nafikiri mnamfahamu Marioo, ni msanii mzuri sana na anatabiriwa makubwa sana kwenye nchi yetu, na ni msanii ambaye anategemewa kabisa.
Ni mkubwa, basi twajitambui, ni mkubwa.
Yeah, na vitu kama hivyo. So na mimi mtaenda kuenjoy mziki mzuri na mengi ya kuongea na nyie leo hapa. Ukizingatia mziki wetu unaenda mbali zaidi na wasanii wamekuwa wakikua kwenda kimataifa, na tumekuja hapa kuongea na nyie. I mean, hatuwezi kuwafikia wote, lakini kwa hichi tunachokifanya tunaweza kufikia robo ya ambao wanapenda mziki mzuri na vitu kama hivyo. Na ileta kazi hii kwenye mikono yenu, naamini mtaipenda na mtaenda kuenjoy, na mkini support mimi Ni kama mmesupport kitu chenu, kwa sababu mimi ni msanii kutoka hapa hapa Tanzania na tunatakiwa tupendane, tusupport vitu vizuri kama hivi ninavyovifanya ya na vitu kama hivyo.
Makofi mengi basi jamani kwa Mapanchi. Unajua siri moja watu wenye rasta wapendai kuzungumzaga sana, na hasa ikiwa ya kwako, sio ya kuungaunga. Unaona ukipata rasta ya kuunga unakuta akili ya mwenzako iko Manzese, mwenyewe unaishi Buguruni au Sinza, basi zile akili za mwenye rasta ndo zinakupelekesha pelekesha namna hii. Unaweza kushangaa unafanya vitu vingine ambavyo hata sivyo uhalisia vya kuvifanya, ila kwa kuwa rasta ulizokuwa nazo kichwani sio za kwako. Umezikuta tu zinauzwa sehemu 150,000 ukanunua bila kujua mwenye akili mwenyewe alikuwa anakopa sana madeni, mwenye akili alikuwa na mambo ambayo anafanya ubabaifu, na wewe unakuwa mbabaifu ghafla tu kwa sababu zimekutana na ubongo wako. Samahani ndugu yangu, unaona rasta zako unaziangalia vizuri. Lakini kwa mahusiano mazuri ambayo nimekuwa nayo na anafanya yao kazi vizuri Wanene Entertainment Limited, kwa sababu tunafanya vitu vizuri na unarudiaga siku zote ukimwona Kumbuka sehemu ujue ni sehemu ambayo haina mbambamba, sehemu ambayo ina ukamilifu, iko full package. Ndio maana unaweza kuniona hapa. Sehemu zingine mimi bwana zenye kande ambazo hazikolei nazi huwezi kunikuta. Ndio kauli mbiu yangu hiyo. Ukiona sehemu nimekutana mimi nimekuwa mbele unazungumza, basi ujue sehemu ambayo iko full package, sehemu ambayo ina ukweli, haina mambo ya ulagai ulagai, sehemu ambayo imejikamilisha. Mwanzo si mnaona mkimvoingia tu mnaona full office, office kweli. Unaingia na chumba kimoja kadu kalamangi, ndio mkao maumo, mwenye lala umomo, gunia la mkao maumo, kwa kula chooni. Lakini ukienda Wanene unaona hali halisi, mnakula kiyoyozi wenzetu. Kwa sehemu nyingine sasa mnatoa hivi jasho kama mnakimbia jogi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha mno kwa kusema karibuni sana. Leo jina langu Kumbuka, karibuni sana, lakini kwa niaba nzima ya Wanene tuna jambo letu, na kama jambo letu leo tunasema kila mtu leo upendo anaupeleka kwa namna ya kipekee. Kila mtu upendo anaupeleka vile ambavyo anakusudia kuupeleka. Lakini kabla sijaenda mbele lazima tujuane safu ambayo iko mbele. Kiheshima kabisa, wale ambao tumetoka kuitazama ngoma kali ambayo itaenda kuchanganya watu mji huu, ngoma ambayo itaenda kupeleka message za watu. Unajua kuna wanaume wengine tunaongea kama vile walimu wa mikopo, hatujui kubembeleza. Sasa naamini kwa hiki ambacho tumetoka kukiona itakuwa ni message sent imetusaidia sisi wengine wanaume wenye midomo kama sungururu kuweza kuwafikishia jinsi gani ya kumwendo mwanamke, jinsi gani ya kumbembeleza mwanamke, jinsi gani mwanamke unaweza kumweka nambari moja akajihisi. Unajua hawa wameumbiwa sisi, tukatae tukubali. Wanawake watoto wazuri, piskali zimeumbiwa sisi. Sasa lazima mwenyewe ujue kujishape unapozungumza na mtoto wa kike. Sio unaongea ongea ovyo kama debe la panga, unaongea ongea ovyo basi kama vile bendi speaker za Sikinde. Lazima ukae chini ufikirie kwamba huyu ni mwanamke. Mwanamke ana engo zake za kumshika, za kumzungumzia. Ndio yale tunaosema kwamba unaweza kuwa na gari yako kali, mjengo mkali, alafu unakuta mwamba mmoja kanyooka kama huyo jamaa hapo, anakuchukulia goma lako. Ajiuliza demu anataka nini? Kumbe huenda hata kauli yako haiambatani na yeye. Kwa hiyo my love, naamini itakuwa message sent kwa sisi wanaume ambao tuko hapa wote. Tukitoka hapo tutaenda kupeleka ujumbe mzuri wa kuongea na mwanamke. Na mule Mapanchi ambaye elekeza mpaka jinsi gani mwanamke atakuwa kushikwa. So unamshikashika tu kama vile mbuyu. Unaona vizuri. Ukiona ile video unaona mwanamke jinsi gani atakuwa kushikwa. Unaona mwanamke ana sehemu zake za kumtouch. Kuna mwanamke sehemu ukimtouch ukiangalia my love, kuna yule dada video mule kwenye video kuna muda kama alikuwa anataka kupata pumu ya ghafla kwa sababu kuna sehemu maalum ambazo zimewekwa kuweza kumshika. Kwa hiyo tuweze kuitambua, tutambuane hapa mbele kwa namna kipekee kabisa. Mimi naomba nimkaribishe Bwana Ashrafu. Bwana Ashrafu, karibu sana kutoka Wanene. Ndo mtu pekee ambaye mwenye ndevu zinaenda saluni kila wakati na zinatunzwa. So shida ya kuwa na ndevu zimekaa mbali mbali kama ndugu wa baba mmoja, ndevu zenye matunzo. Karibu Bwana Ashrafu kwa ajili ya kutambua kuu nzima ambayo tuko nayo hapa mbele.
Asante sana, karibuni sana. Mi naitwa Ashraf Mswaki, nipo katika management hapa Wanene na ni filmmaker na pia ni head of video department in house hapa Wanene Entertainment. Karibuni sana leo kwenye press conference ya msanii wetu Mapanchi na project yake ambayo anawaletea. Ataiongelea zaidi, mimi ni kuwatambulisha tu. Baada hapo naweza tukaanza, ni director mwenyewe alofanya maajabu yote kwenye video ambayo mtaenda kuiona leo, itakuwepo kwenye platform nyingi tu. Mapanchi msanii wetu, mimi mwenyewe ni Ashraf na dada Lilian.
Lilian. Naitwa Lilian, natokea Smile Sasa. Smile Sasa ni distribution company.
Okay.
Tumeona mziki, tumeona video nzuri, lakini mnajua sasa hivi tuko katika dunia ya kidijitali.
Okay.
So sisi kama kazi yetu kama Smile Sasa ni ya kuhakikisha kwamba tuna partnership na Wanene. Na Wanene ni kama record label. Kwa hiyo sisi tuna stores Karibia au zaidi ya 57 duniani. Nikimaanisha store naongelea Apple Music, tuna Boomplay, tuna Audiomack, tuna Deezer and so many more. Mnajua kwamba sasa hivi dunia ipo kiganjani.
Kiganjani.
Wameona mziki, wameona video, kazi itapatikana wapi? That's where sisi tunakuja on board kuhakikisha kwamba kazi za kila msanii, kazi za all content creators, waandishi wote walioko hapa ni content creators, kwamba zinafika, wanapata pia wanasema wana earn mwisho wa siku kwamba kazi yako haiendi bure. So nafikiri huko mbele tutaongea zaidi, lakini short introduction, I'm here for Smile Sasa kama communication na public relation director kuhakikisha kwamba Wanene na msanii wao kazi yao inamfikia kila mtu popote alipo duniani.
Wow. Makofi basi kidogo. Tumwambia ndio tunaingia kwenye My Love. Mwanamke akiongea lazima kidogo umpe makofi mengi. Unajua kuna kujieleza na kuzungumza. Madam Lily, hongera sana. Mimi nimependa sauti yako na nafikiria kwa nini usingekuwepo humu ndani ya My Love. Unajua entertainment huwezi kufananisha na mtu kuweka batu na mtu wako. Na ndio maana hata Marioo kuna ngoma ngapi mtu unamshirikisha mtu mule ndani unaambiwa fulani kaua bwana, kamfunika mwenye ngoma mule ndani.
Yeah.
Ukiangalia My Love, Marioo amepita njia zake. Unaona vizuri? Mapanchi amepita njia zake. Ukija kuweka sawa hii ile chemistry, bonge la kitu unaliona kwamba hawa watu wana kitu wanacho. Hata Marioo sio msanii wa hapo kwa uimbaji wake. Basi tu ndio hivyo tena, waganga waganga wajui, kutembea tembea na hapa hakujui. Unaona? Lakini kitu kikubwa, ana uwezo mkubwa, ndio maana hii ngoma niliposikia kwamba bwana My Love ameshirikishwa Marioo, ni mtu ambaye anajua kutembea na kwenye mahusiano. Na kama mnavyojua Marioo kwenye mahusiano kaa naye mbali. Anajua kuimbia hisia zake, unaona vizuri. Sasa huyu mtoto ukimwangalia vizuri Mapanchi, unajua kwamba mtoto wa mtu ambaye, na ndugu yangu nina wasiwasi. Yupo shemeji? Shemeji yupo?
Yeah, sure, yupo.
Yupo eh? Nina wasiwasi. Unajua waogope sana watu wenyewe wenye macho ya asili fulani vini kama vya paka. Ni hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo ni kitu gani unachoona kwamba Marioo pamoja na Mapanchi wanaweza kutengeneza chemistry nzuri ya wimbo mzuri ambao kama huu My Love? Kwa hiyo mimi naamini hata nikisema hapa zishuke comment za watu ambao wametizama video, wamesikiza sound inavyotema. Unaona kuna wengine wanaimba msanii studio nini inakuwa beat liko juu, msanii yuko chini.
Beat iko juu.
Unakuta siku ya siku msanii anachoimba kinamezwa na beat.
Beat.
Lakini kwa nashauriana na Madam Lily pale anaambia umeona hivyo sound ilivyotulia. Anasikika. R L itafanya nini? Zinasikika.
Yeah.
Unaona vizuri. Kuna msanii mwingine utofauti na mkisikiza wimbo niwaambieni ndugu zangu waandishi wa habari. Mkiwa mnasikilizaga kwenye mapresi ya watu ngoma za watu, mjue tunakwenda tu, Kiswahili imekuwa lugha kubwa sana. Unaona vizuri, hata mpaka nchi za watu international imekuwa sasa hivi Kiswahili. Watu wanajifunza Kiswahili kwenye nchi za watu. Angalieni sana R na L. Unaona vizuri kuna watu hapa usalama na usalama. Unaona vizuri eh? Muangaliege, lakini ukimsikiliza huyu mtoto unajua anavotema zile. Wanavotema zile chote unasikia kwamba amezingatia zile herufi, amezingatia zile tafsija zipo za Kiswahili vizuri, maneno yanasikika.
Yeah.
Na sikufichi bwana, mapenzi sasa hivi ndio yametuasili watu wengi. Kwa hiyo wewe leo umekuja kutugomboa sisi wanaume jinsi ya kuzungumza na watu kupitia hii My Love.
Kabisa. My love, yeah.
Ninaamini wakitoka hapa wote wapenzi wao wanaenda kuzungumza nao vitu vizuri.
Kabisa.
Madam Lily, una cha kusema?
Basically nataka kusema kwamba kwanza shukurani zaendee waandishi wote waliofika hapa because mwisho wa siku tunategemea through you guys huyu ndo anazidi kwenda duniani. Right now kupitia Smile Sasa, as I said before, we are a distribution company.
Kumbe mimi yangu iko nafika hadi huko. Tajiri yangu nipunguze.
Okay, thank you. Asante. Kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzo, tunawashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika eneo hili, and kwa sababu tunategemea nyie ndo mnampeleka Mapanchi duniani. And as I've said, natokea Smile Sasa, mimi ni Communication and Public Relation Director, mkurugenzi wa masoko pamoja na mahusiano. Na as I said, kazi yetu ni kufanya distribution. Kwa hiyo video mmeshaiona, audio mtakuwa mmeshaiona. Right now as we're speaking, hii nyimbo, hii video inapatikana kwenye stores zote duniani kote. So as you guys mnavyoenda kureport hili jambo huko nje, ni kwamba tu mnajua sasa hivi teknolojia na digital ilivyofika. As you mentioned, Mapanchi, sound tu ikipick anaingiza hela.
Na kazi yetu ndio sisi kuhakikisha hilo kwamba sio tu kwa Mapanchi, lakini ni kazi zote ambazo zitakuwa au wasanii wote watakuwa wanatokea wapi? Wanene, kwa sababu hii ni partnership kati ya Smile Sasa na Wanene as a recording label. Na leo wamemleta msanii wao wa kwanza Mapanchi na nyimbo yake ya My Love ambayo amemfeature Marioo. So what I can request, hakikisheni kwamba wakati mna report part of his work ifanyaje itokee, sio tu labda maneno ya Dr. Kumbuka, because mwisho wa siku mtu ambaye tunataka tumpeleke duniani hatafanyaje, hatofika.
Kabisa.
So mzingatieni sana. Na pia la mwisho nataka kusema nawakaribisha wote Smile Sasa, nyie kama content creators, tutahakikisha kwamba each and every single cent ambayo inapatikana kutokana na kazi zenu mnazo report, mnazozifikisha, itawarudia accordingly. Ofisi zetu zinapatikana hapo Mikocheni B, Akida Plaza, opposite to Palm Village. Kwa lolote au kwa maneno, kwa swali lolote we can keep on discussing au tunaweza tukaongea baada. Leo ni siku ya Mapanchi, naomba tumwachie Mapanchi zaidi.
Mapanchi mwenyewe.
Yes. Lilian, naitwa Lilian Masuka, ni Communication and Public Relation Director.
I mean, tumelenga uende duniani kabisa kwa sababu unajua ulimwengu sasa hivi ambapo umefikia uko kiganjani, yani ulimwengu uko kiganjani. So vitu ambavyo tunavifanya, ndio maana tunafanya kazi na Smile Sasa ili kuweza kutufanyia hivyo vitu viweze kwenda ulimwenguni sasa, si ndio? So Smile Sasa wapo kwa ajili ya hivyo na sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza material ambayo yanahitajika sasa hivi duniani na vitu kama hivyo.
Target.
Target ambazo tuko nazo, tumeanza kwanza kuongea na watu wa nyumbani na wote ambao wanasikia Kiswahili, kwa sababu lengo pia ya mziki ambao tunafanya pia watu wajifunze kupitia sisi, wajifunze Kiswahili, wajifunze vitu vizuri kupitia sisi tu ambacho tunakifanya. Ndio ukiangalia hata kuanzia video, audio, kila kitu ambavyo tumevifanya, tumefanya vitu ambavyo ulimwengu ndo unahitaji vitu kama hivyo. So plan ambazo tuko nazo ni kuweza kufikisha huu mziki mbali, tuwe na mastaa wengi zaidi, tusiwe na mastaa wachache. Yaani kuna uhafifu wa wasanii. Sasa sisi tunataka kufanya hii game yetu iweze kuwa na power zaidi, tuwe na wasanii wengi ambao wana vipato na wasanii wengi ambao wanajiweza hata kimziki na kila kitu. Na naamini kupitia hiki vijana wengi wataamini talent zao, sababu ni wengi wako mtaani lakini wana future ya kufanya mziki, lakini wanafikiria kwamba msanii fulani anisikie au fulani anisikie, nitakuwa kwenye lebo yake. So kwa hichi naamini wasanii wengi ambao wako mtaani watajifunza kwamba kufanyia kazi vitu vyao na kusimama kwenye vitu vyao. Na plan zetu mtaziona hivi punde kuanzia sasa hivi tunaongea.
Swali lingine, waandishi maswali,
Waendelee kustream muziki.
msije mkaondoka hapa na kidukuduku, mwe mnauliza maswali.
Yeah, kama kuna mwenye swali yoyote ambaye anaweza niuliza tu. Yeah.
Mapanchi, wapatie social media handles zako.
Hamna maswali, kila kitu kinajieleza.
Mambo mazuri, mafia watakuwa na maswali, umeona vitu vizuri. Unafikiri video ya 750,000 ile?
Yeah. Okay, nafikiria vitu vyetu ni vizuri sana na hakuna chochote ambacho mnakidoubt juu mlichoviona, na maswali yenu nimeyapokea vizuri, na sasa hivi muwe karibu na mitandao yangu ya kijamii kama vile Instagram, YouTube channel zangu, fanya kusubscribe ili upate kuona vitu vingi vizuri. Na lengo la kuja hapa kuongea na nyinyi ni kuweza kuwafikia watu ambao wako na uhaba wa kufikiwa na vitu vizuri. Kwa hiyo naamini hii taarifa yetu itaenda kuwafikia watu wengi na wengi watasogea kwenye channel zetu ili wapate kuona vitu vizuri, si ndio? Yeah, so enjoy muziki mzuri, na kwa yoyote ambaye mwenye swali tena nimetoa tena nafasi hiyo, anaweza niuliza na niko tayari kujibu na vitu kama hivyo.
Kaka, mwenye suti, unataka kuzungumzia swali? Boss.
Management yake.
No.
Okay.
Basi kama hamna swali, basi tungependa kama director aongelee upande wa video pia
Director.
Yeah.
mpate kidogo story hiyo.
Mi napenda tu kuwakaribisha kuitizama video ya Mapanchi, video ambayo yenye ubunifu mkubwa. Umeona ni video ambayo nadhani itakuwa ni kitu kipya, umeona kukiona pia, kwa sababu wengi wamejaribu nyuma kufanya vitu kama nilivyovifanya, lakini Hawajafikia hii level.
Wewe unapaswa kukandwa. Unatakiwa ufanyiwe massage leo kwa ile kazi kubwa Alfani uliofanya, unatakiwa ufanyiwe massage, ukandwe. Na hela umelipwa yote.
Kabisa.
Wanene sio shida zao na omaoma.
Karibuni sana. Pia nashukuru management ya Wanene ili nisikiliza kwa kile kitu ambacho nakitaka kutoka kwenye idea ya nyimbo. Nilivyoandika concept ya video nikawaambia nahitaji hichi na hichi na hichi, kwa hiyo wakaniruhusu nifanye vile ambavyo nataka mimi. Umeona? Na wakanipa budget ambayo nataka mimi ili tufikie malengo yale ambayo nimeyaweka. Umeona? Na nashukuru sana walinisikiliza. Mwisho wa siku kitu kilichotoka ndio hiko. Asante.
Sawa.
Hapa kwenye budget hapa, labda unaweza kutuambia kama kiasi gani kimetumika kuikamilisha hiyo video ya Mapanchi?
Nitakutegemea wewe usiulize hilo swali, malize interview vizuri, malize hilo swali eti. Lazima tulijua utakuja hilo swali. Kwa sababu nimekupiga video zenu zile za 750,000. Video inashutiwa leo jioni saa 12 mpaka saa 3 usiku imetoka.
Budget haikuwa kubwa sana wala haikuwa ndogo sana. Iko balanced. Ilikuwa kama milioni 15 inaweza kafika kwenye video peke yake. Kwa sababu ambayo ilikuwa ina maandalizi ya kutengeneza hizo background, vitu kama hivyo.
Clown hiyo.
Ukiona video ndo utajua nini nazungumzia. Kuna vitu vingi, kuna set. Hiyo kila kitu kwenye video ni tumetengeneza, ina maana kwamba ni studio, ni indoor na kila kitu nimeweka hapo. Ina maana kwamba mvua nimeiweka hapo, nimetengeneza, hamna green screen.
Acha bwana.
Hakuna green screen.
Yale mapovu yale kama tuko Sweden mabarafu yale nini?
No, kila kitu kimetengenezwa, kila kitu kiko hapa, hamna green screen. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa ni makubwa. Umeona? Kwa hiyo bajeti ilikuwa kama milioni 15 ya video peke yake.
Bana. Clown umeisikia iko clown hiyo.
Yeah.
Budget clown.
Swali kwa director jingine?
Nyingine swali labda? Ndio.
Ugumu na urahisi wa kufanya kazi na Mapanchi kwa.
Sina ugumu kabisa kufanya kazi na Mapanchi kwa sababu sio video yake ya kwanza kufanya naye. Mimi na Mapanchi nimeanza naye toka mwanzo, yani toka anaanza mziki, video yake ya kwanza mimi ndo nimeshuti. Umeona? Video yake ya pili, ya tatu, kuna zingine tunajaribu, yani ni mtu wangu ambaye wa karibu ambaye tumefanya kazi toka kitambo. Kwa hiyo ananisikiliza, ananiamini. Kwa hiyo ninachomwambia anaamini kwamba hichi kitu kitatoka tu kizuri. Kwa hiyo sina ugumu wowote wa kufanya kazi na Mapanchi.
Kuna mwingine ndugu zangu? Waandishi, kuna mwingine? Mimi ninaamini nyinyi mtatoka hapa mtaenda kwa mabalozi wazuri leo.
Na kitu kingine ninachopenda kuzungumzia hapa kwamba video ilikuwa baada ya kuiedit demo, kila mtu nilimuonyesha video, kuna management, wasanii wote waliiona na nini. Kulikuwa na shoti moja ilikuwa siku ilishutiwa mara ya pili, shoti ya mvua, shoti ya Marioo.
Ile na mwamvuli pale.
Baada ya Marioo kuona video kidogo, aliona video ni kubwa sana. Kwa hiyo nahitaji kitu ambacho kitakuwa na mimi tofauti. Umeona? Akaniambia bana, mimi nahitaji na mimi kitu tofauti ili kusudi video ibalance. Kwa hiyo na mimi nikaandaa
Kwa kaona atakula za uso.
Umeona? Kwa hiyo nikaandaa shot ya Marioo pia tukashoot kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kubalance video. Kwa ukubwa, kwa sehemu kubwa alionekana Mapanchi kwenye snow, na yeye nimekuja kumweka kwenye mvua, baadaye ndio imekuja kuweka vitu sawa.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukabalance kwamba huku kwenye barafu uwe kwenye mvua.
Na mimi na swali kwa Mapanchi. Ugumu uliopata au urahisi kufanya kazi na Marioo, yani ilikuwaje, yani mpaka ukampata Marioo, au idea nzima ulipata wapi mpaka ukaamua kumshirikisha Marioo?
Okay. I mean, Marioo ni msanii mkubwa na pia ni msanii ambaye ana support vipaji kiukweli. Mimi nimeona akisupport washikaji kwa kuposti, kwa kuongelea na vitu kama hivyo. So mimi alinicheck kwa ajili ya vitu ambavyo navifanya. Tuliwahi kukutana studio kwa Kimambo. Mimi nilikuwa nafanya vitu vyangu na alikuwa pale anafanya vitu vyake. Bahati nzuri alisikia vitu ninavyovifanya. Nilikuwa na Alfani.
Akapenda kitu tunachokifanya. So kutoka hapo tukawa tuna connection nzuri ya kiurafiki na vitu kama hivyo. So tulivyokutana Arusha, ilikuwa kwenye show yake, ilikuwa ni mwaka jana. Alienda kwenye show kule, nikakutana na yeye kwenye show. Baada ya kukutana naye nilienda kumsupport. Niliapia kama nilitokea pale kama appearance nini kumsupport nini na vitu kama hivyo, yeah. So alipenda ile love nimeitoa pale, akaniambia da mwanangu, ukirudi town tutafutane, tunaweza fanya kitu. Yeah, mimi sikuichukulia sana serious jinsi mwana alivyokuwa na love. Nilivyorudi huku nikaendelea na vitu vyangu. Nikatengeneza ngoma inaitwa My Love. Nilisha release before like kama acoustic, nilifanya live session.
Okay.
So baada ya kuifanya ile, Marioo akaipenda, akanipigia simu akaniambia da mwanangu, ile kitu nimeifeel. Ile ngoma aliniproducia Waida, alikuwa yuko South Africa. Akaniambia ngoma yako nimefeel kali sana, so kama unaweza nitumia beats na hizo vocals zako nini tukaweza kufanya kitu. Mi kwangu ilikuwa ni nafasi nzuri sana, ukizingatia Marioo ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anatabiriwa makubwa, unajua. Kwa hiyo mimi nilichukua ile kama ni nafasi kwangu na kuweza kufanya kitu, na uzuri na yeye pia hakunichukulia kwa udogo, amenichukulia kwamba Mapanchi kwenye nafasi yake ya kucreate vitu vizuri na vitu kama hivyo. So tukatengeneza hiyo ngoma ikatokea My Love, tukashoot video na tukafanya vitu vingi na ambavyo ilikuwa ni support, na nilijisikia vizuri sana kwa support ambayo amenionyesha Marioo na kwa hiki ambacho nimekifanya na alichokionyesha Marioo. Nafikiri hata mabro wakiweza kuonyesha upendo kwa vijana ambao wanachipukia kama Marioo alichokifanya, tunaweza kutengeneza wasanii wakubwa wengi sana, kwa sababu kuna page za wasanii wengi zinaangaliwa na wadau wakubwa, wengine wako nje, naona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokea nafasi hata ya kuposti tu, yule msanii anakuwa anapata kitu, japokuwa sio kikubwa hivyo kama mnavyofikiria kwamba ataondoka na mademu au vipi, unaona. Ya, lakini mkiweza kutoa hiyo nafasi ni kitu poa, kwa sababu kila msanii ana mzazi wake, ana mama yake na familia yake kwa alipozaliwa. Kwa hiyo kila mmoja ni nguzo ya familia. Kwa hiyo tusichukulie kama ni ugali wetu sana, tuonyeshe roho kama alionyesha Marioo. Tuonyeshe ule upendo wa muziki, sababu muziki ni upendo. Kama hakuna upendo hakuwezi kutokea vitu, tutaendelea kuwa na mastaa wachache, lakini kama tukiwa na upendo watatokea vijana wengi ambao wanafanya vizuri, na kwa hichi alichokifanya Marioo sitomwangusha, na mimi nitaweza kusupport vijana wengine kwa moyo ambao ameuonyesha na vitu kama hivyo. Yeah.
Wasanii wachache wenye maneno ya hekima na busara kama yako. Kuna watu tunawajua baada ya kuishi nyumba tu ya 700,000 wanakuwaga na maneno, lakini wanasahau walipotoka.
Asante sana.
Moja hapo ya kitu kizuri, hongera sana. Mimi nakutabiria makubwa kwa kukusikia tu unapozungumza.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Unajua watu ambao sisi tulioshushwa na kalma, Mungu atatujazia kalma.
Yeah.
Unajua hii maneno yangu zaidi ya Sharifu, unajua sisi ambao tuna mkondo wa kina Sharifu, tukikupa dua zetu Mapanchi unaenda, kwa sababu Mungu sisi ameturadhia.
Yeah. Ndio. Eh.
Ukiwa una roho kinyongo cha wenzio kwenye maisha, Mungu hawezi kukunyima kwenye maisha.
Asante sana.
Kwa hiyo umeongea kitu ambacho cha ukweli kabisa.
Asante sana. Yeah.
Wewe ndio bali kwamba unaenda kufanya Bwana Shirafu, mtoto huyu anaenda kuweza kufanya mageuzi makubwa ya muziki.
Yeah.
Unaona vizuri. Na ninaamini watakuja Mapanchi wengi nyuma yako, sababu wewe mwenyewe umeweka moyo wa uwazi.
Kabisa.
Kuna watu moyo wao umejikunja namna hii kama kababu.
Kabisa. Korosho.
Korosho, hataki mtu mwingine aende, hataki mtu mwingine asogee, hataki mtu, utapigwa majuju wewe, utapigwa makokoto.
Yeah.
Unaona mwingine atakupiga hata njiwa uondoke tu mjini, unashangaa pa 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 pa.
Kabisa.
Unatopotea Arusha ndani ndani ngale nalo huko. Hutaki kuonekana kwa sababu, lakini kwa moyo wako ulivyo, Mungu akakubariki bwana.
Amina.
Mimi ninaamini Wanene kwako walivyowekeza, hawajawekeza kwa mtu ambaye anaomaoma, wamewekeza kwa mtu ambaye kipaji kipo ndani yake.
Kabisa.
Ninaamini Wanene wanakwenda. Mimi nawaambia ndugu zangu Wanene, siku zote mimi nawafuatilieni Ashraf.
Yeah.
Ila kwa hapa mlipoingia, mimi kwako nishawishi kuja kuzungumza hapa sio bure bure tu. Sijagi mimi sehemu za mapioro mapioro, kwa sababu ninaamini kila ninachokisema Watanzania wanakiona na wanasikia. Na hivi vitu vya internet vinadumu. Ogopa sana teknolojia bwana, vinadumu. Kesho tukishokutwa unakuja kusutwa mtu mzima ushafika miaka 40, mashavu yashakushuka kwa unachoma kunde. Inakuwa sio vizuri. Lakini kwa kasi ambayo mnaifanya Wanene, kwa jinsi mnavyosupport wasanii Wanene, kwa jinsi mnavyoshirikiana kutoa watoto ambao na wasanii wenu kwa tofauti tofauti. Ndio maana ukiona hata comment za watu, mimi na mabro zangu wale wamesimama pale na suti zao, wamekaa wameangalia muziki mzuri, wanasema naam, kweli hapa hamjakurupuka, hapa hajaamshwa usingizini. Madam Lili kaenda anasema ya sasa kuna kitu gani tena?
Kazi.
Kuna kitu gani kinachosubiriwa kutoka kwa Mapanchi tena kwenda kufanya mapinduzi?
Yeah.
Mimi nakwambia sasa kijiti umepewa Mapanchi, ehe, weka mapenzi pembeni, maana tena ushatoka hivi na My Love, uta My Love ndio uiendeleze.
Yeah, asante sana. Yeah.
Utakuta una kilo moja.